The end of it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, this is another new breaking news, lakini pia the best news if you never heard about Wema Isaac Sepetu kwa mara nyingine tena. Yani huyu mrembo ni kazi juu ya kazi, kila inapoitwa leo anakuja na kitu kipya kwenye maisha yake, lakini ni kuhakikisha kwamba anaendeleza fani ambayo amejaliwa kuwa nayo, but all in all pia ni kuhakikisha kwamba anafanikisha ndoto zake masaa yote kwenye maisha ambayo amepatiwa. Wema Isaac Sepetu mnamo weekend hii ni lazima azindue kitu kipya ambacho nakusogezea hapa ndani ya HBTV, na tafanyia kwenye ukumbi mama na mkubwa ule wa kifahari zaidi nchini Tanzania. Tunazungumzia Mlimani City, mahemu pekee ambazo sehemu pekee ambayo kila mmoja huwa anatamani kwenda at least kwenye maisha yake yote apige hata picha tu hapa kwetu DSM Dar es Salaam, Tanzania. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, of course mimi naitwa HB Has Billion. By the way, kazi yangu ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia mipaka Tanzania. Unachotakiwa kufanya kwa upande wako, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then HB Has Billion nitakusogezea story kamili kwa namna ambavyo itakuwa imejitokeza. Tuungane pamoja kwa ajili ya habari hii kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Wema Isaac Sepetu amekuwa ni mtu wa matukio, ni kazi juu ya kazi, yani ni kazi juu ya kazi. Halaz damu mrembo huyu ni kazi juu ya kazi. Yani by the way ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mpaka nasema do I say huyu amepania ile kweli kweli, hahitaji masihala kwenye kazi ambazo anazifanya. Ikiwa ni kipindi kifupi sana mara baada ya Wema Isaac Sepetu kuweza kuzindua moja kati ya mashindano ambayo yalikuwa ni ya kusaka watu wenye vipaji vyao na kisha awaingize kwenye moja kati ya kila ambacho kinafahamika kama Wema Sepetu Empire, moja kati ya program mpya kabisa ambazo amezianzisha na ameshafanya tayari usahili katika moja kati ya maeneo maarufu zaidi kama Leaders Club jijini Dar es Salaam. Sasa kama hitoshi, sasa unaambiwa Wema Isaac Sepetu tokea ametoka kwenye tatizo ambalo lilikuwa linamkumba la kuweza kusambaa kwa video ambazo zilikuwa zinaonesha mazingira fulani hivi ya chumbani na zikawa haziendani na taratibu za Kitanzania zaidi za Kiafrika sometimes vile vile, na mara baada ya serikali pia kuweza kumtoa kwenye ile janga ambayo ilikuwa inamuumiza, yani janga ambalo lilikuwa linamkandamiza, basi management yake mpya ambayo ameichukua ni moto, inafanya kazi balabala, inafanya kazi ambazo zinaonekana haswa. Wema Isaac Sepetu amekuja na application mpya ambayo bado hakuna anayeifahamu, hakuna aliyeitumia. Inazinduliwa mnamo siku inayokuja, siku mbili fulani hivi ambazo zinakuja kuanzia siku ya leo, ukihesabu kuanzia leo siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. So siku ya Ijumaa atakuwa anazindua application yake mpya ndani ya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika kwenye page yake mama zaidi ya ukurasa wa Instagram, Wema Isaac Sepetu ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: COPS, yani Cops Enemy Golden Premier, ambayo ni WS, then akakwambia ni Cops Enemy. Inazinduliwa mnamo Mlimani City siku ya Ijumaa, yani Friday tarehe 16 ya mwezi wa 8 mnamo mwaka huu huu 2019, na majira ambayo Wema Isaac Sepetu ameyasogeza kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Instagram itakuwa ni mnamo saa 1 kamili ya usiku, Na kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000, 1,010 za Kitanzania, wakati wale ambao wanakuwaga ni watu wenye hadhi zao, yaani VIP, very important person, wataweza kuingia kwa kiingilio cha shilingi 20,000. Lakini pia ameachia mawasiliano kwa wale ambao wanahitaji kuwa sehemu pia ya hiki ambacho kinafanyika. Unaweza ukawapigia kwa njia ya simu kutokana na picha ambayo pia nimekuwekea hapa kwenye video, na kama hujaiona basi mwishoni ni lazima namalizia na hii picha, utaweza kujisomea kila kitu. Lakini cha kushangaza ni kwamba Wema Isaac Sepetu kwa kila anachokifanya ameshakuwa na damu fulani vya kunasa mafanikio, yaani nyota yake haijawahi kuzima tokea mimi nimemfahamu mpaka siku ya leo, ambao pia nakusogezea hii movie nyingine mpya. Kwa hapa tangazo limedhaminiwa na matangazo yengine tena, yani mengine tena, yani da yapatayo 8 fulani vi E CMG, then kuna Azam TV, kuna Golden Point, kuna Barox, kuna TICAP, then kuna Gahunda na watu wengine wakubwa zaidi kama Joe KAY, then Film, mmoja kati ya watu ambao ni watengenezaji wa filamu kubwa zaidi Tanzania, East Africa, lakini pia Afrika na nje kabisa ya mipaka ya bara la Afrika, hata kama utavuka maji yale ambayo yamekuwa akituzuia na sehemu zingine zaidi. Lakini kama itoshi pia ni kwamba Wema Isaac Sepetu ameamua kutoa maelezo mengine kwa kina zaidi, akasema kwamba sisi guys tumebakiwa na siku mbili tu, tukutane pale Mlimani City at Wema App, at Wema App, at Wema Application. Amejitagi mwenyewe mara tatu kama sehemu ya kuonesha msisitizo, na anahitaji pia watu waweze kumfuata kwa kile ambacho amekifanya. Mimi pia wacha nikusogezee hii at Wema App uweze kujua ni kitu gani. Kwa mara ya kwanza ameposti kitu kimoja tu ambacho ni WS, then akaweka alama ya warembo, rangi fulani hivi ambayo kila mrembo huwa anapendelea. Unaweza kuwa unaiona pia, moja kati ya rangi ambayo ni ya kuvutia kabisa. Akiwa ameposti kitu kimoja, ghafla amepata followers wapatao 4562 ambao ni sawa na 0.4K ambao wamebahatika, I mean sawa na 4.5K ambao wamebahatika kutembelea kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, na kisha akawa ameachia description ambayo pia inasomeka kwa maneno yafuatayo. Lakini kama hujapata airtime ya kuweza kuisikia vizuri, nenda mpaka mwisho wa hii video, utakutana na kila ambacho nakisoma hapa, kwani inaweza ikawa ni sio rahisi sana kusoma kila kitu ambacho na kimejaribu kuandikwa hapa, I mean that way. Lakini kimeandikwa page mama zaidi na description amesema Wema Sepetu mobile app, app page. This page will give you all the information you need and solve customer challenges quickly. Download Wema app on Google Play Store and the App Store. Kwa wale ambao mnatumia Google Play Store, mnaweza mkawa mnatumia wale ambao wanatumia simu tu za Android, lakini pia kwenye App Store ni kwa wale ambao wanatumia moja kati ya simu kali zaidi, tunazitaga tunda kwetu sisi ama Apple, yani tunda hivyo iPhone, jina pekee ambalo limekuwa likitumika zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo Wema Isaac Sepetu ameweza kuposti na ameweza kutuonesha kitu ambacho kinaenda kufanyika very soon, zikiwa ni siku mbili tu ambazo zimebakia aweze kutimiza lengo lake. E bwana, ningetamani kukinform kitu kimoja tu ambacho Wema Isaac Sepetu once upon a time tulivyokuwa tunapiga naye story kama sehemu ya exclusive na Jackie, alikuwa anasema kwamba kwenye maisha bwana, changamoto ni kitu cha kawaida, na sometimes Mungu anapokuletea changamoto huwa anatamani kukuonesha njia nyingine tofauti na ile ambayo umeshaizoea. By the way, wanasema ukihitaji kupata mafanikio ambayo hujawahi kuwa nayo, basi hauna budi kubadilisha njia ya utendaji kazi, mfumo wa kuishi uwe tofauti na ule pia ambao hujawahi kuwa nao. The only secret from Wema Isaac Sepetu, lakini the only secret pia ambayo inaweza kufanya uendelee kufanya kila ambacho unakitamani ukifanya 24/7. Of course, kazi yangu mimi ni kukusogezea kila update za Wema Sepetu. Kama wewe unapenda Wema Sepetu na ungetamani pia kufahamu info nyingi zaidi, make sure ume tune in, make sure ume subscribe, make sure umebonyeza pia alama kikengele mara baada ya kusubscribe. Then mimi HB Has Billion ni kutumia hashtag yako ya kulia hiyo ya hashtag HAS then BILLION Has Billion, nitakuwa na kusogezea kila update za Wema Isaac Sepetu 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nikutakie time njema.
Kazi njema, ni vile bado tuko ndani ya wiki, time ya kazi zaidi. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya info nyingine. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.